Basi naomba leo tuzungumuze mambo fulani fulani yatakayotusaidia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu ile sura ya 6, tutasoma mistari kadhaa hapo itakayotusaidia ya kuendelesha semina yetu. Nitakuwa ninafundisha na kuhubiri pamoja. Kwa hiyo chukue kitabu chako na kalamu, kama una notebook uichukue, tutaandika. Nitasoma maandiko mengi sana. Kitambo tumalize semina hii, tutasoma maandiko mengi. Haleluya. Wakristo wengi wakiwemo Wakristo wa Assemblies of God wamepotea. Na Biblia inasema watu wangu wamepotea kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Wengine wamekosa mafundisho, kutokuelewa. Siku hizi kumeinuka wachungaji aina mbalimbali na manabii aina mbalimbali wa uongo na wa kweli. Haya nitakayoyazungumzia saa hii, wewe sio mgeni hata kama haujayahudhuria, lakini ninaamini umeyaona kwenye mitandao, umeyasikia na mambo mengine kadha wa kadha. Yaani washirika wengi wanatangatanga. Tunaelewa Kiswahili cha kutangatanga. Yaani unatoka kanisa hili unaenda kanisa lile, unatoka kanisa lile unakwenda kanisa lile. Lengo na madhumuni yake ni kutafuta mibaraka, ni kutafuta kubarikiwa, lakini bila kujua ya kwamba baraka zote ziko katika Biblia hii takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zote unazozitafuta, zile unazozihitaji zote tutazizungumzia hapa. Tutakapomaliza hii semina, ninaamini utabarikiwa. Lakini pia ili ubarikiwe itategemea wewe vile utakavyolipokea. Sawa? Mimi naweza nikasema utabarikiwa, kumbe hautabarikiwa. Neno nitakalo kuletea hapa na neno ambalo tutasoma ni neno la kawaida sana. Labda umewahi kulisoma na labda umelisoma asubuhi. Labda mchungaji amelihubiri hapa mara nyingi. Lakini nataka nililete kwa njia nyingine tofauti ili uelewe kwamba baraka unazo wewe. Nimesema kumeinuka wachungaji ambao wanaona, kwa sababu wachungaji wengi wanatafuta sana watu. Na lengo la kutafuta watu wengine sio haja ya mioyo ya watu ili watu waende mbinguni. Lengo lao ni ili wapate nini? Pesa. Wawe na pesa, waitwe, wawe na majina mazuri. Alafu kwa sababu nguvu za kuwavuta wengine hawana, hawatafuti uso wa Mungu, hawajai. Kuna aina tatu za wachungaji katika ulimwengu. Miongoni mwa hao wachungaji, mchungaji wa kwanza, aina ya kwanza ya mchungaji ni mchungaji ambaye amejiita mwenyewe. Sijui kama tunaelewana, amejiita. Yaani mchungaji ukimpatia hapa mtoto hapa akahubiri, alafu watu wakabarikiwa, anarukaruka, watu wakabarikiwa, wakabarikiwa, anaona ya kwamba ninaweza kumudu kuongoza nini kanisa. Na mchungaji huo anamega kikundi kikubwa cha kanisa anaenda nacho. Yaani huyu amejiita, hajaitwa na nani? Hajaitwa na Mungu. Ana lengo lake, ana sababu zake. Huyo mchungaji ameitwa hivyo. Mchungaji mwingine ameitwa na watu. Watu ndio wamemuita, watu wa kabila lake. Mnyakyusa anasema hapa ni lazima mtu atakayeongoza kanisa hili awe Mnyakyusa. Kama sio Mnyakyusa, sisi mwingine yeyote yule. Mkinga hatumutaki, sijui kabila lingine, sijui makabila ya hapa yote, mimi siyajui yale unayoyajua. Yaani huyo mtu anawekwa na Wakinga wenzake ama amewekwa na Wanyakyusa wenzake. Huyo amewekwa na wanani? Na watu. Hizo ni aina za wachungaji. Na kuna aina nyingine, mchungaji ameitwa na Mungu. Yaani amekataa Mungu, amemvuruga, amemkosesha amani, amemkosesha furaha na vitu vyake vyote Mungu akaviteketeza ili tu aingie katika shamba lake. Hiyo ndiyo aina ya wachungaji. Sasa hawa wachungaji ambao wameitwa na Mungu wanahubiri injili kamilifu. Sijui kama tuko pamoja.
Hawa wachungaji ambao wameitwa na Mungu, lengo lao na madhumuni yao ni kuwapeleka watu mbinguni. Lakini hawa wengine, hizi aina mbili, lengo lao ni kutafuta nini? Pesa, kutafuta majina, kutafuta kueleweka, kutafuta heshima. Ndio hao sasa, ili wawapate watu, wanatutengenezea machumvi ili tubarikiwe. Si mnajua habari za chumvi? Wengine kama sio chumvi wanatuletea mafuta. Wengine kama sio mafuta, na wengine wa mama ndio zaidi. Ukiwaona wana hii mikoba midogo midogo, wengine wanatumachupa twa maji, wengine wanatufurushi twa mchanga, sijui wengine wanatwa mafuta, yani mbali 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 mbali. Lengo lao ni kutafuta nini? Baraka. Wanaenda kuogeshwa na watu mbele ya umati kanisani hivi. Unakutana mtu aliye na akili timamu, mchungaji wangu anasimama mbele ya watu. Nimewahi kuona kwenye mitandao, mama yuko mbele ya watu, anakaa ndani ya sunia, yuko anaogeshwa uchi. Wangapi wamewahi kuona hili? Nashukuru Mungu kwa sababu sisemi uongo. Alafu kanisa liko kule, mama yuko anaogeshwa na mchungaji uchi ili utafute baraka. Mimi ninashindwa kumuelewa mtu wa aina hii. Lakini pia huwa ninaona ya kwamba ni kutokujua nini maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuona kwenye mtandao mchungaji mmoja yupo anakula chakula, alafu akimaliza kula chakula mtu anapita anaramba. Hizo ndio baraka. Anakula, mtu anapita anaramba kile kidole. Yaani hiyo yote ili afanye nini? Abarikiwe. Nimewaona wengine wachungaji, watu wanalala chini. Mchungaji yuko anahubiri anawakanyaga eti ndio ujumbe ufanye nini? Ujumbe utoke. Sijui upako huko juu ya mtu akikanyaga kanyaga watu ndio upako. Wengine kule Zimbabwe wanalishwa majani kama vile mbuzi na ng'ombe. Mtu anaanza kutafuna majani, ndizo baraka. Hiyo inaitwa upumbavu ama foolishness kwa Kiingereza. Ujinga. Ujinga. Mungu mwenyewe alifika mahali akahuzunika akasema, watu wangu, watu wangu, watu wangu wameangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na haya maarifa ndiyo ninakuletea leo. Bwana Yesu asifiwe. Ili usitangetange, hakuna haja ya wewe kutangatanga kwenda kule. Basi mafundisho haya mumeyasikia. Ndio haya sasa tunataka tusome leo. Mungu amekusudia kukuinua mwaka huu utoke hatua moja na hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nilivyosema, itakutegemea wewe mwenyewe vile utakavyoupokea ujumbe huu. Haleluya. Fungua sasa Biblia katika kitabu hicho cha Mathayo 6 mstari wake ule wa 25 hadi 31. 34, sorry. Biblia inasema hivi, Mathayo 6:24 hadi 34. Tutasoma mistari 10. Kama uko pale sema amen. Asante. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana mawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu mule nini au munywe nini, wala miili yenu muvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ninyi ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako tumelisoma, lakini neno hili halitaeleweka wala halitafsirika vizuri masikioni mwa msikilizaji endapo Roho wako Mtakatifu hatakuwa hapa. Kwa hiyo tunamwalika mwalimu mkuu anayejua kutafsiri maneno na maandiko aje yazungumuze masikioni mwa wasikilizaji ili aweze kumubariki katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo ninalo, ambalo nimekuletea leo ni tafuteni kwanza, ule mstari wa 33. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote Biblia imesemaje jameni? Mutazidishiwa. Biblia haijasema tukisha kutafuta ufalme wa Mungu tumalize tena kutafuta haki ya Mungu, baadaye tuanze kutafuta hayo mengine. Haijasema hivyo, si ndio? Imesema hayo mengine tutazidishiwa. Yaani atayaleta yeye mwenyewe, hata bila wewe kuyatafuta, bila kuyatafuta atayaleta. Basi Biblia, Yesu, haya maneno, walio na Biblia za Kiingereza kama kuna yote hapa, hayo maandiko yamewekwa katika mistari ya red, mistari miekundu. Ina maana ya kwamba haya maneno yalikuwa yanazungumzwa na Yesu mwenyewe. Haya maneno hayakuzungumzwa na Paulo, hayakuzungumzwa na Petro, hayakuzungumzwa na Yohana wala mtume yeyote yule wala nabii, bali yalizungumzwa na Yesu mwenyewe. Anawahimiza wanafunzi wake, anawasihi wasitumikie miungu miwili. Hilo ndilo ombi langu, hilo ndilo fundisho langu la leo. Ninakusihi usitumikie miungu miwili. Kama unataka kubarikiwa, kama unataka Mungu akukumbuke, kama unataka kuingia mbinguni, chagua utakayemtumikia, kama alivyosema Joshua alipokuwa anawahimiza wana wa Israeli. Wamefika ngambo ya mto wa Yordan, wamefika pale, Yoshua akawaambia wana wa Israeli, akawakumbusha, baba zenu hapo zamani walitumikia miungu, walifanya haya na yale, lakini leo mimi ninawasihi mchague ni nani mtakayefanya nini, mtakayemtumikia. Na yeye akawaambia, mimi, yeye Joshua, yeye na nyumba yake na watoto wake watamtumikia nani? Mungu. Hili ndilo ombi langu na mimi ninakuletea ya kwamba tuchague ni nani tutakayemtumikia. Tusiwe watu wa kutangatanga toka hapa kwenda pale, bali tuangalie ni nani tutakayemtumikia. Sasa Yesu alikuwa anawahimiza wanafunzi wake wasitumikie miungu miwili. Yaani ukitumikia huyu na huyu, bila shaka kuna yule utakayemfurahisha na yule utakayemdharau kwa njia moja ama nyingine. Wakati mwingine atakutuma huyu na huyu mwingine anakutuma kwa hiyo hiyo saa. Sasa unaanza kuchanganyikiwa, haujui uende wapi na uache nani. Lakini ni vizuri tumtumikie Mungu muumba wa mbingu na nchi. Mstari wa 25 ameanza sasa kuwaambia, kwa sababu hiyo ninawaambia msisumbukie mambo hayo ambayo ameyataja, bali chagueni kile mtakachokifanya. Ameanza kutaja, tusisumbukie mavazi, tusisumbukie vyakula, tusisumbukie nini jameni, afya, tusisumbukie chochote kile. Lakini hivyo vyote Mungu anajua ya kwamba tunavihitaji. Mungu anajua ya kwamba tunahitaji kuvaa. Mungu anajua ya kwamba tunahitaji vyakula. Mungu anahitaji ya kwamba tunahitaji pesa za kulipa karo za watoto ama shule la watoto. Anajua kuna watu wanakodesha nyumba, ni lazima walipe. Mungu anajua ya kwamba hivyo vyote unavihitaji. Mstari wa 31 anasema hivi, mapagani ama wale wa mataifa, wale ambao hawajaokoka, wale ambao si malokole, wanavishughulikia hivyo. Lakini wewe ambaye umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, haipaswi kuvishughulikia hivyo. Ndio sasa natusihi sisi tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu.
Kabla sijaenda huko katika kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu, ninataka kukuambia kwa nini Wakristo wengi wameshindwa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wake wa 10. Biblia inasema hivi, Isaya 41 mstari wake wa 10. Anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume, kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya Mungu. Sasa nataka kusema Wakristo wengi huwa hawatafuti kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu kwa sababu ya woga. Tuko pamoja? Woga. Na woga ni silaha kutoka kwa shetani. Shetani hutumia silaha hiyo sana kuwaogopesha watu. Anakuambia, sasa wewe ukitafuta kwanza ufalme wa Mungu, hebu angalia kwanza, nakuletea moja kwa moja ndani ya nyumba hamna chakula. Sasa nataka kukuambia uende utafute kwanza ufalme wa Mungu. Ndani ya nyumba hamna chakula. Kama una chakula lakini anakuonyesha mtoto wamemfukuza shule juzi juzi tu, yuko nyumbani, utatafutaje ufalme wa Mungu? Huyu mtoto atasomaje? Labda si mtoto umejaliwa kulipa karo ya shule. Labda anakuonyesha landlord ama yule boss wa nyumba yako anakwambia mwisho wa mwezi unakaribia, sasa utalipa nini? Hizi ni tarehe 22 za mwezi huu wa pili, kuna baki dakika tarehe chache tu, landlord ama yule boss wa nyumba aanze kunoki nyumba za wapangaji, utalipa nini? Mambo mengine anakuonyesha hauna kiato na mambo mengine na mambo mengine. By the way, mimi nilipoitwa ni kwa sababu nimefika hapo mahali pa kiato. Nilipoitwa kuhubiri na Mungu nilikataa. Nikakataa katakata kuhubiri. Kuwa mchungaji, si kukataa kuhubiri. Nilikuwa ninahubiri kwa sababu niliokoka nikali mtoto mdogo wa miaka 11 na kuongoza. Nilikuwa ninahubiri. Nikamwambia Mungu, niko ninahubiri. Ninakusihi sana, sitaki mambo ya kuwa mchungaji. Sababu zangu zilikuwa mbili. Sababu nilikuwa naona mchungaji anakaa tu mahali pamoja. Mahali pamoja tu. Hawatoki. Kila wakati ni pale pale tu, pale pale tu. Sababu nyingine ya pili, niliona wachungaji wengi kiatu kimoja tu. Kimoja tu, kimoja. Na nguo moja, kama amebadilisha wakati huo nguo moja. Mwambia baba mimi, please. Nikakataa. Lakini nilivyozidi kukataa ndivyo alivyozidi kunihakikishia ya kwamba atafanya nini? Atanivika. Atafanya nini? Ataniruhusu nitembee. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vyote amenitendea. Kuna mchungaji wangu alikuwa askofu, sasa ni mstaafu pale Kenya. Alikuwa mweka hazina mkuu katika Assemblies of God. Aliwahi kuwa na kiatu kimoja. Alipokuwa anaenda hichi kiatu kinabanduka hivi. Anatembea kinabanduka hivi. Kinaenda kinazoa mchanga, si mnaviona? Na yuko anahubiri na alikuwa East hiyo wakati. Sasa alikuwa anatoa huo ushuhuda. Siku moja alikuta wa makahaba. Yaani alikuwa analishwa na makahaba. Huo ni ushuhuda wake. Makahaba walikuwa wanamlisha namna gani? Kwa sababu alipoenda kufungua kanisa mahali fulani, akawa na washirika watoto watatu wa makahaba. Yaani alikuwa amepanga katika kachumba kamoja, vyumba hivi, chumba hiki ni kahaba, chumba hiki ni kahaba, ni makahaba, ni makahaba. Na yeye amepanga katika kachumba kamoja hapo. Alipopanga hapo, hana pesa. Ametoka kwao kijijini, amekuja Nairobi kuja kusoma, akimaliza anaenda kufungua kanisa. Hana msaada wa kumsaidia. Sasa alipokuwa anakaa pale, wale watoto waliokuwa wanawafundisha, wale watoto wa makahaba, ndio walikuwa wanampatia chai ya asubuhi na chakula. Watoto walijipanga, walimtembelea na wafundisha neno la Mungu, Yesu anapenda watoto nini na nini. Wakamwambia mchungaji, hatujaona thermos ndani ya hii nyumba, hatuoni jiko, wewe unakula namna gani? Akawaambia ya kwamba haya maandiko Mungu ananilisha. Sasa anakulisha namna gani? Anashushaga chakula mbinguni ama anafanya namna gani? Sasa wale watoto wakajiunga, wakaambia wazazi wao, kila mmoja akasema, wewe utakuwa unaleta chai, kila ukipata chai mama anakutengenezea na ya mchungaji.
Watoto wakafanya vile. Wale watoto wakaenda wakawaambia wazazi. Wazazi kwanza, mara ya kwanza wakagoma, wakakataa. Ya mara ya pili walipokataa wale watoto nao wakawa wanakataa kunywa. Mpaka wale wazazi wale makahaba wakaamua wanapopika chai, wanapika chai kikombe cha mchungaji na kikombe cha mtoto. Mtoto anapelekea mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ushuhuda wake, ninaupenda sana. Mtoto anamletea nani? Mchungaji. Mchungaji akawa anajikuta ana vikombe vitatu vya chai na mikate slice kama sita zimewekwa pamoja na Blue Band. Vyovyote vile ule mama atakuwa ametengeneza, kama ni Blue Band nayo iko, kama ni maziwa, kama ni mayai nayo iko. Basi akawa anamtengenezea vile. Mchungaji akaenda mahali akabarikiwa tu sadaka, ikaona anunue thermos. Akawa anaweka ile chai ndani ya ile thermos. Anakunywa moja, anaweka vikombe vingine viwili. Mgeni anamtembelea naye anampatia, wanafikiri mchungaji amepika, kumbe amelishwa na wanani? Na makahaba. Kwa hiyo tunapozungumza hapo hivyo, walioitwa na Mungu, Mungu anawashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja anatoka kuhubiri, anakuta kuna kiatu kipya mlangoni. Yeye anahisi, hakujua ni nani aliyekinunua, lakini anahisi labda ni mmoja wa wale makahaba waliomnunulia, naye akabadilisha. Kwa hiyo shetani huwa anatuhubiria haya mahubiri ya kwamba sasa unataka kutafuta uso wa Mungu na una kiatu kimoja, kwanza hauna rangi ya kukipaka. Sasa wewe utahubiri namna gani? Wewe mjinga. Anakuletea neno, lakini neno liko hapa limetuambia. Mungu anatuhakikishia kwamba tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Neno usiogope limeandikwa mara 365 kama siku za mwaka. Mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Disemba zina siku 363. Kwa hiyo kila siku inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anakuambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia jambo, Mungu anakuambia usiogope. Hili ninalijua, najua ya kwamba lipo, lakini nitalishughulikia. Kumbuka ya kwamba nimekushika kwa mkono wangu wa nini? Wa kuume. Nitakulinda, nitakuongoza, nitakusaidia. Hakuna haja ya kufanya nini? Ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ndio ujumbe niko na wewe hapa. Mungu anakuambia usiogope. Hakuna haja Mkristo ya kutangatanga utoke forest. Ni Simike ni kanisa letu la Assemblies of God, eti utoke forest uende Simike. Unless uwe na sababu zako maalum. Hii Biblia ninayokuambia ina ahadi za baraka za Mwenyezi Mungu 8,810. Hizo zote ni ahadi kutoka nani? Kutoka Mungu. Sasa ukizitambua hizi ahadi, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, na uzifuate, utakuwa una shida wewe mwenyewe, kwa sababu baraka zote ziko pale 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 pale. Bwana Yesu asifiwe. Zote ziko pale pale. 8,000 nimesema, 810 baraka ziko pale. Mungu ana promise kukulinda. Mungu ana promise. Kwa hiyo analolitaka Mungu ni wewe utafute kwanza ufalme wake na haki yake. Yaani uweke mambo ya Mungu mbele, mambo ya Mungu kwanza uyaweke mbele. Ndiposa mambo yako nayo yafuate. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke kwanza mipango ya Mungu yote, ajenda za Mungu kwanza mbele. Ninajua ninataka kufanya hivi, lakini kitu cha kwanza ni ajenda ya Mungu. Ndio maana watakatifu huwa wanaamuka asubuhi kwanza kutafuta uso wa nani? Uso wa Mungu. Wanaomba, wanamkabidhi Mungu njia zao. Kama kuna matangazo kama haya, najua yapo, hatu encourage, hatumtii mtu moyo, mtu ambaye ni mvivu asiyetumika, na Mungu hampendi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi mvivu, kwa sababu mvivu ni laana, amelaaniwa yule asiyetumika. Biblia imesema amelaaniwa. Hiyo ni katika kitabu cha Isaya 48 mstari wake wa 10. Amelaaniwa anayefanya kazi kwa ulegevu. Kwa hiyo kama wewe ni mvivu haufanyi kazi, wewe umelaaniwa. Lakini pamoja na hizo laana zote, Mungu anakuomba ufanye kwanza mipango yake, weka kwanza mipango yake kwanza mbele ya mipango yako. Mungu ametupatia kwa siku moja masaa 24. Kwa hizi saa 24 amezigawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ya wewe mwanadamu, wewe mwanadamu ufanye kazi.
Sijui unaanza saa ngapi mpaka saa 8. Masaa 8 tu Mungu amekupatia, fanya kazi. Na Mungu amesema atabariki kazi za mikono yetu. Fanya kazi masaa 8, fanya mipango ya Mungu, kazi za Mungu, shuhudia, hubiri, omba, tembelea wagonjwa na mambo mengine. Fanya kazi ya Mungu, fanya kazi yako za kulisha watoto, kaa na familia yako, na masaa mengine 8 ni yako ya kupumzika, kulala usingizi. Mungu amezigawa zote, ziko pale. Kwa hiyo katika haya yote Mungu anakusii utafute kwanza ufalme wa Mungu. Weka kwanza mipango ya Mungu mbele. Weka kwanza kazi za Mungu mbele. Kama ni kushuhudia, shuhudia kwanza, alafu mipango yako nayo baadaye ije. Kama huko unaweka mipango ya Mungu mbele, kazi za Mungu mbele, Mungu anasema atakushughulikia. Sijui kama tuko pamoja. Mungu atakushughulikia, atakuvika. Sulemani alivaa sana. Mungu anasema, Yesu hapa anasema Sulemani alivaa sana. Sulemani aliweka rekodi katika mambo yake yote. Sulemani aliweka rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na haitawahi kuvunjwa. Sulemani alikuwa ndiye mfalme wa kwanza aliyekuwa na hekima kuliko wafalme wote ulimwenguni. Kabla ya Sulemani hapakukuwa na mfalme aliyekuwa na hekima kuliko yeye. Na mpaka sasa hapajawa na mtu aliye na hekima kuliko yeye. Hiyo rekodi aliiweka na haitavunjwa. Sulemani akaweka rekodi ya kuwa na mali, pesa na nini na nini na ukwasi, kila kitu akaweka. Sulemani, Biblia inasema hakuna mtu aliyekuwa tajiri kabla ya Sulemani, na hakuna mtu aliyekuwa tajiri wakati wa Sulemani, na hakuna mtu atakayekuwa tajiri kuliko Sulemani mpaka wakati Yesu atakaporudi. Sulemani alivaa sana, ndipo hapa sasa Yesu analeta. Sulemani alivaa sana sana, alipendeza sana. Lakini Biblia inasema Mungu anavika yale maua yatakayonyauka kesho. Na haya maua hata kama Sulemani alivaa, hakuna nguo ama ubora wa nguo alizozivaa Sulemani kama yale mavazi Mungu anayovika maua. Sasa nasema endapo ninayavika maua ambayo yananyauka kesho, nitakosaje kukuvika wewe unayetafuta kwanza ufalme wangu? Ufalme wangu ninayavika maua yananyauka na majani haya tunayatupa motoni. Sasa wewe unayejitesa kutafuta ufalme wangu, kutafuta uso wangu, kutafuta haki yangu, sasa nitakosaje kukuvika? Nitakosaje kukulisha? Hizo ndege hazilimi, hazina ghala, hazina shamba, lakini Mungu anahakikisha amezilisha. Wewe utakosaje kula, ewe mwanadamu mwenye imani haba? Kwa hiyo Mungu na wewe atafanya nini? Atakulisha. Lakini anachokiomba kwako ni utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote yatajileta yenyewe. Yote yatajileta. Kama ni mavazi yatajileta, kama ni karo ya watoto yatajileta, kama ni chakula kitajileta. Chochote kile unachokihitaji, ukitaja kimoja baada ya kingine, vyote Mungu atafanya nini? Atavileta. Lakini ni kwa mtu yule anayetafuta kwanza ufalme wake. Haleluya. Yaani mtu anayetafuta haki ya Mungu ama ufalme wa Mungu ni mtu anayetegemea Mungu. Hajitegemei yeye mwenyewe wala hategemei mwanadamu awaye yote. Kwa sababu anayemtegemea mwanadamu awaye yote, Yeremia 17 mstari wake wa 5, Biblia inasema amelaaniwa na alaaniwe amtegemeaye nani? Mwanadamu. Huyu mtu anayemtegemea Mungu, yani mambo yake yote, kama ni ibada ni Mungu, kama ni kuworship ni Mungu, kama ni kuomba ni Mungu, kama kila kitu chochote anachokihitaji anaweka kwanza Mungu, anaweka kwanza Mungu mbele. Tunapokwenda kuwafariji wengine, tunakuwa tumeenda kuweka kwanza Mungu mbele. Kama mtu amefiwa, mtu ni mgonjwa na mambo mengine, tunaweka mambo ya Mungu mbele. Tunaposoma neno, tunaweka mambo ya Mungu mbele. Tunaposoma, tunaweka mambo ya Mungu mbele. Tunapokwenda kanisani kama hivi tumekuja kuabudu, tumeweka mambo ya Mungu mbele. Tunapohubiri kwa wahubiri, tunaweka mambo ya Mungu mbele. Yaani kuweka mambo ya Mungu mbele. Kumpenda Mungu ni kuweka mambo ya Mungu mbele. Mungu anasema unampenda kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote unampenda. Yaani your focus, yani focus yako, kuangalia kwako ni Mungu. Kitu unachofikiri usiku na mchana ni Mungu. Mawazo yako unalala ukifikiri Mungu. Yaani unatembea ukifikiri Mungu. Huyo mtu ndiye anayetafuta kwanza ufalme wa nani?
Ufalme wa Mungu. Hata huko unauza, kama unatengeneza vitumbua, huko nakaanga vitumbua, huko nafikiria tu habari za mbinguni. Huko nakaanga vitumbua, unakata, unatumbukia ndani ya mafuta, kitu unachofikiria tu ni mbinguni. Huko unamuuzia mteja, huko unafunga ndani ya karatasi unampatia. Your mind is not there. Akili zako haziko pale. Huko unafikiria tu nini? Mungu. Hao ndio watu wanaotafuta kwanza ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu na haki ya Mungu. Mambo ya dunia, ukweli ya kwamba tunayahitaji. Haleluya. Tunahitaji ya duniani kwa sababu bado tupo duniani, lakini hayawachukui muda, hayawachukui wakati, hayawapotezei muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wameokoka na wanakwenda mbinguni, lakini mambo ya dunia bado yanawasumbua. Utakutana mama siku ya Christmas, sijui mnawasikia, mume haujamnunulia nguo ya Christmas, sasa nini na nini, na ndoa zinaharibika na zingine zinavunjika, si ndio jameni? Huyu mtu akili yake yote na mawazo yake yote yako katika mambo ya nini? Mambo ya dunia. Utakutana hata mtu anafanya sherehe kwa sababu sasa rafiki amenialika, sijui nataka kwenda, sasa nitakwenda na nguo sijui iliyochakaa, sijui nguo ya zamani, mpaka nguo nyingine tena ishonwe, na mume hana pato. Unamsumbua tu. Hiyo habari sasa ni ya wamama, ndio wanapenda sana mambo ya hayo. Wanaume mna shida zenu, tuna shida zetu sisi. Sio kwamba sisi hatuna, lakini kwa upande huo wa masherehe sherehe, wamama wamepita sana kiango. Yaani kila kasherehe nguo, kila kasherehe nguo. Yaani mambo ya dunia ya manguo bado yanawasumbua. Si vibaya kuvaa. Mbinguni hatutaenda kuvaa. Mbinguni tutavaa utukufu na matendo ya watakatifu. Lakini hizi nguo hizi ni za hapa ulimwenguni. Ukipata nafasi zivae, lakini sio kwa kulazimisha. Kama hazitapatikana, acha muwe na amani ndani ya ndoa yako. Usivunje ndoa kwa sababu ya nguo. Na zingine zimechakaa, ukienda kufungua wardrobe, ukifungua wardrobe wengine wako nazo nyingi tu. Na ndio maana wamama wengi huwa wanachelewa kanisa kutaka kuangalia ni nguo gani tamachi na hii, ni nguo gani tamachi na lihereni, sijui, na nywele zinabadilishwa weekly ili vibadilike. Mkristo hahangaishwi tena na yale, anayetafuta uso wa Mungu, hivyo havimsumbui. Sijasema ya kwamba hatuhitaji kuvaa, kuvaa tutavaa, lakini sitavunja ndoa kwa sababu ya mavazi. Kwa nini nivunje harusi kwa sababu ya mavazi? Kwa nini? Kwa nini jameni? Vaa zile zile ulizo nazo. Paulo anamsihi Timotheo, uridhike mwanangu na kile ulicho nacho. Kwanza una nguo zaidi ya 10 na jirani yako kuna yule ambaye hana nguo hata moja. Badala ya kumpatia ile moja, ungali unapigania tena ya Christmas. Ikija sijui ya Pasaka unapigania ya Pasaka. Sherehe za Pentekoste zikikuja unazipigania. Wandugu zetu Waislamu wakiwa na Eid Fitri, na wewe tena, na wewe sio Muislamu, na wewe wende. Yaani ninashindwa kuelewa. Yaani hawa watu bado wanatafuta nini? Mambo ya dunia yangali yanawasumbua sana kuliko kutafuta ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Lakini Mkristo ana kale kanguo. Nilijifunza kijana mmoja kule Kongo baba. Yaani sikumuelewa. Sikumuelewa. Alikuwa katika kijiji chetu. Huyu kijana alikuwa Mkristo ameokoka. Alikuwa na shati moja kwa sababu ya uwezo wa kutokupata nguo zingine zote. Lakini kila wakati katika hicho kijiji ndiye alikuwa smart na hiyo nguo yake moja. Sasa ukimkuta nyumbani alikuwa na kapitula, anavaa kapitula ama anavaa towel na katisha tu. Sasa watu wengine wajinga wakawa nao wanajifunza kuvaa towel kwa sababu walifikiria ni ustaarabu. Kumbe mwenzao anavaa ile kwa kukosewa. Sasa ile shati yake ilikuwa nyeupe, kila wakati ikichafuka anaiosha, anaianika na anaipiga pasi. Anajua ni ya kwenda kanisani, ni ya kwenda kwenye sherehe maalum. Lakini nyumbani yuko katika kakapitula na nini na nini. Kila siku, kila siku, kila siku. Watu wengine wakajifunza kuvaa kama vile yeye. Lakini nguo hazikumpeleka nafasi, hazikumsumbua. Unakuta anakaa nyumbani, anakaa iko anasoma kijitabu, amekaa akiwa na towel ndefu, amevaa tu hivi kwa sababu hataki kuchafua ile nguo yake. Watu wanaokwenda mbinguni hawasumbuliwi na mavazi. Hawasumbuliwi na magari, eti mume ana gari mimi hajaninunulia gari. Mpaka ndoa zinaharibika. Yaani unatafuta mambo ya nini? Mambo ya dunia, vya mbingu. Hivyo mambo ya dunia, ngoja nikupatie mfano mmoja kabla hatujaenda hapo. Pia huwa ninajiuliza sana wapenzi wa mipira. Mungu aliniepusha na hiyo pepo. Hiyo pepo haiko ndani yangu kabisa ya mipira. Bila shaka nitakwambia wapenzi, sio vibaya kuangalia mipira, lakini ni pepo.
Ngoja nikemee hapo, ni pepo. Utakutana watu wanachukiana hapa, mke na mume, kwa sababu yeye ni mpenzi wa Yanga, huyu ni mpenzi wa Simba. Yaani hawasikilizani ndani ya nyumba. Si hiyo ni pepo? Mpaka watu wanapigana kabisa. Wapenzi wa Man U kule Amerika sijui nini, wale wa Man U hawakujui, hawajawahi kukuona. Unajipatia sumu kwa ajili ya watu walio kule. Si hiyo ni pepo? Lakini tukifika habari za kuhubiri unaanza kuangalia saa. Ili huo mpira unakaa pale na kachupa na maji unakunywa na nini. Tukikwambia uje kanisani na sadaka hauleti. Lakini mnaacha ma TV ndani, mnaenda kukaa kikundi na kununua vitu mnakaa. Hiyo ni pepo na ishindwe katika jina la Yesu. Kupenda mipira siyo dhambi. Haleluya, siyo dhambi. Huwa ninauangalia, na jana nilikuwa ninauangalia, si ndio George? Nilipokuwa pale nilikuwa ninaangalia, lakini mimi sio mpenzi wa vile, hanipeleki wakati. Washinde wasiposhinda, sijawahi kuingia uwanjani na sitaingia kwa sababu ninajua yanayotokea kule. Mna nguvu za giza ndani ya ile mipira, lakini kwa sababu hatujui tu. Basi acha tuende kwa neno letu. Hiyo ilikuwa ni taarifa baada ya nini? Ya habari. Haleluya. Mtu mmoja akamtoa mke wake eti anamwambia tunapinga. Wewe Yanga kifunga ninakupatia mke wangu. Ni Yanga, nazungumzia habari za Yanga na Simba. Sio nini nyingine, ninavisikilizaga sana. Wewe unaitwa nani? Anamwambia mtu mwingine hiyo pepo isikupate, lakini katika jina la Yesu. Huyu mtu anamwambia mtu mwenzake ya kwamba Simba, Yanga akishinda mimi ninakupatia mke. Bahati mbaya Yanga akashinda siku hiyo. Wakaongozana na yule ndugu mpaka nyumbani kwake. Mume wako amekusarenda kwangu kwa ajili ya kushinda. Yaani kulikuwa ugomvi mkubwa mpaka hakimu wa kijiji walikuja kuamua. Hiyo si ni pepo lakini jameni? Wakristo tu wakati wa ile inaitwa World Cup zinapochezwa kule, huku kunakuwa ni mchana. Wakristo hawapatikani. Sijui kama hili kanisa wewe huwa wanapatikana. Yaani wanatoweka, wako wanaangalia nini? World Cup. Wanakosekana kanisani. Vitu hivyo vinakutenga na ufalme wa Mungu. Sasa tusemeje? Twende katika Wakorintho wa pili 4 mstari wake wa 18. Nitakuja kwenda hapo ninapomalizia huu, utaendelesha ili tupate hizi baraka na huu uhondo. Haya mambo ya dunia yatapita. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ya dunia yanayokusumbua yapo, ni mazuri na mema, lakini yatapita. Kuna mchungaji mmoja ambaye amestaafu, alikuwa anaitwa jina lake Metusela Paul Nyagwasu. Huyu mchungaji nimepata kibali cha kumuona kule Mwanza. Nilikuwa ninamsikiliza ningali mtoto mdogo. Alikuwa analeta mifano hai katika radio habari maalum ya Arusha kila wakati Saturday, na mimi nilikuwa ninaenda kusikiliza hizo habari maalum, huo ujumbe wake, mifano hai. Siku moja akasema hivi, wazungu walipokuwa wanakuja, wakoloni walipokuwa wanakuja huku, kila mmoja alikuwa anashangaa kumuona mzungu, si ndio? Ukimuona ile sura unaona kama vile kuna mitaa kule Ulaya wanatushangaa, watoto wa wazungu wanakuja kugusa kwenye ngozi zetu kwa sababu ni nyeusi, waone zinafanana namna gani. Watoto wa wazungu wanatushangaa wengine kule, kama vile na sisi tulikuwa tunashangaa wazungu. Sasa huyu missionary alipokuja akashirikiana na mwenyeji wa kijiji kile alipofikia, lakini akamwalika siku moja kwenye chakula cha jioni. Akamwambia, njoo nyumbani kwenye chakula cha jioni, tutakuwa na chakula jioni kuanzia saa 1. Yule mtu akaenda mbele ya wakati lisali moja kabla, wakashirikiana na katoto. Yule mzungu alikuwa na mtoto mmoja mvulana wa miaka chini ya miaka 5. Wakashirikiana shirikiana, wakaanza kuzungumza zungumza. Basi chakula kikaletwa. Chakula kilipoletwa wakaanza kukula. Baba amekaa hapa, mama hapa, mgeni hapa na kale katoto hapa. Walipokuwa wanakula, kawa wanakula, wakawa wanakula, kale katoto kakamkanyaga yule mgeni kwenye mguu. Kakamwambia, kula taratibu. Sasa imagine umealikwa na mtu anakuambia ukule taratibu, si utaaibika? Sasa kale yule mgeni akajua, sasa ninakula namna gani jamani? Akaweka kijiko chini, akawa anakula naweka, kula naweka. Alipoendelea tena, nimekwambia kula taratibu, kuna chakula kingine kizuri bado kinakuja.
Anakula. Alimwambia kama mara tatu, ikabidi aweke kijiko chini. Na alipoweka kijiko chini, baadaye mama akasimama akakusanya kusanya masahani akaweka jikoni, alafu akaleta chakula kingine kizuri kweli kuliko kile alichokuwa anakula. Kale katoto kakafurahi, kakamwambia, si unaona sasa, si unaona kama ungekula sana haungepata nafasi ya kuweka kile. Kwa hiyo kale katoto kakafurahi kwa sababu yule mgeni hakukula sana, alipata nafasi ya kula kile chakula kingine. Katika kitabu hiki cha Wakorintho wa pili 4 mstari wa 18, sijui kama mama uko hapo, kama utaweza kutusomea. Paulo anawasihi, anawaambia Wakorintho, vile vinavyoonekana ni vya muda kidogo. Ndivyo amesema hapo?
Ndiyo.
Naomba usome.
Nitasoma.
Ndiyo.
Inasema Wakorintho wa pili 4:18, tusiviangalie vinavyoonekana,
Ndiyo. Vinavyoonekana tusiviangalie, tusivikazie macho,
bali visivyoonekana.
bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana,
Ni vya muda tu, ni vya milele.
bali visivyoonekana ni vya milele. Hivi vinavyoonekana tunavyovipigania ni vya ulimwengu huu. Vyote hivi, mavazi, magari, manyumba, sijui nini, hivi vinavyoonekana ni vizuri, lakini ni vya muda kitambo, vitaoza. Lakini vile vya mbinguni